Za masiku.
Hebu kata.
Tebu akate, mwambie kata kidogo tutakupigia.
Ama hutaki kukata?
Hapana, wacha akate.
Haya, niambie basi kama ukati.
Hapana, akate. Wacha akate.
Guy, nikiateka.
Watu mnashikaga simu za caretaker. Mimi naachaga ile I dance to the tunes. Na dance ingine to the tunes. Sasa caretaker ni mtu wa kushida ameni. Nyie caretaker si wanawapeaga stress. The last person mwenye ananipeaga stress in this world ni caretaker. Nyumba sio zake. Unaona? Ingekuwa ni landlord anipigia hiyo diga. Anyway, hata si mambo ya landlord. Umesikia mambo ya Gau? Umesikia?
Nani hajasikia? Mambo ya Gauna ni kwani nani hajasikia?
Wewe hakuna jambo na nataka kukueleza. Unajua siku hizi anajinunulia tu maua kila siku kila siku, anasema ati ananunuliwa na boyfriends, na ni yeye anajinunulia. Niliambiwa na kama ua maua ni nini, si ni kama ua maua.
Kwani alianza kupenda maua?
So, unajua sasa siku hizi akona new cycles of girls. Ah, unaona ha girls wako, you know my house has must have flowers every day. Hao ndio marafiki zake siku hizi. So anakibizana na hiyo moto, anakibizana hivi nayo
Guy hadi anasema amenunuliwa na ni amejinunulia.
kama ua maua aliniambia ni yeye anajinunulia kila siku, ati anakujia rose flower leo za black, kesho za red, kesho kutwa za pink, za yellow.
Atachoka, atachoka.
Mm, na, na, na nikuulize yule mtoto wa kwani yule mtoto wa mbaba alienda wapi?
Atachoka, mpe time.
Hakujagi na yeye chama?
Usiniulize za mtoto.
Ah, nieleze. Si alisema ako na mtoto wa mbaba?
Sijaikaona, kwani wewe ushaikaona?
We, mimi sijakaona na hii macho, ni kusikia nilisikia. Sasa hata akikuja chama hakukuja nako.
Hakujangi nako hata nje atakatokangi. Hako I think ka indoors.
Ai, ndo kitu kwani ni jini?
Hakapatikani guy hako nikamteja, kana kamteja kila siku.
Na nikimpigia simu ninajaribu kusikiza nisikie kama kanalia akali
Kama hakaliangi nika grown up, it's a grown up baby hakali.
ama juu ni kambaba pia ako kamezeeka.
Na ukipatana naye ujaribu kumuuliza mambo ya mtoto.
Eh,
Anaibua hisia, anakasirika kukasirika.
you lie.
Anaibuka hisia hadi unashangaa kwani si mtu mwenye unajua.
Kwani sisi tulimwambia aende apatane na mbaba?
Na niko sure kakako poa. Guy, siku moja
Guy, lakini Gaula odi hii anakibizwa na maisha
kuna siku alikanionyesha kwa simu.
kana kaje.
Guy,
Enough, enough.
kana kaka politician na kako 6 months.
You lie.
Kamekuja hivi ngumi na akauliza kwani kamekuja ngumi mapema aje?
You lie. Kai Naomi, hawezi nena kuhusu hivyo mtoto wa mtu.
Kameku wo nilikaona nikasema Mungu anisaidie nisicheke. Kako vibaya, huu hata usitaki kukaona. Niliota nako for 3 days.
Naomi, huyo ni mtoto wa mtu unazungumzia hivyo?
Niliota nako for 3 days. Na midomo ukiangalia midomo imeruka kuruka.
Kai Naomi, wacha Kai, hebu unajua hata nilikuwa tu nimekupitia chote, wacha nikimbie kwa Amiri tutaongea.
Wewe enda na ukipatana naye umwambie akakuonesha kwa simu.
Mm. Nani? Gau.
Ukipatana naye umwambie akakuonesha kwa simu.
Abesi hadi si alikataa kunionyesha. Alikataa. Sasa tena itakuwaje ati akubali kunionyesha?
Wah, kuna wenye tumekaona.
Eh.
Kuna wenye tumekaona. Wewe enda niongee na caretaker.
Mm.
Wacha nisikie ananiambia nini.
Lakini nimekwambia una dance to the tunes. Kwanza una dance, kwanza unarusha hivyo mwili. Ukiataka si mtu akukuzuia maisha. Haya.
Ai? Na wewe unapenda kunifuata fuata, kwani unanirusaga ama niko na harufu?
Ah, nilikuwa naenda kwa Wamili.
Kufanya?
Kuna jambo ambalo tunafaa kuangaliana.
Na uko smart?
Gaya, asanti.
Ni ulini inspire.
Ndio ninaona.
Nilisema lazima nifiche T-rays na hips.
Hako kwako haka kako nikatake ama nikawapi?
Hapana.
Ka Ukraine.
No.
Mm.
Nini kule Emirad Green.
Waya.
Yes, kule Dubai.
Nika
Anyway, wacha unaelekea wapi? Tuko Amiri kufanya nini?
kuna jambo ambalo wameniambia twende tuzungumze, ndio nakimbia tukazungumze.
Ah. Na mimi naenda hapo kwa Naomi. Si unajua ni rafiki yangu mzuri sana.
Oi.
Eh, ndio nakimbia.
Woi, na ati nina rafiki yako?
Nini? Eh, Naomi rafiki yangu hata tunafuatanaga na yeye kila mahali.
Na uko sure ni rafiki yako?
Naomi hata nataka kumwachia mzee na mtoto wangu kwa sababu nataka kukimbia kidogo taki. Yeye ananichuganga.
Hapo ndio makosa yanaingililia.
Kwa nini?
Unaita Naomi your friends.
But
Unajua tumetoka kupatana na yeye sasa hivi, hautaamini mambo ambayo amenena kukuhusu.
sasa kupatana na yeye kwani inaizuia je kukuwa rafiki yangu?
Nikueleze mambo ambayo amenena. Amesema mtoto wako ati amekuja gumi hivi kama mtu anataka kwenda kurusha mawe demonstrations na anakaa politician na ati ako vrima.
Nani? Nani?
Si Naomi ndiye amenieleza.
Si ni ameniambia.
Kuhusu mtoto wangu.
Na akasema ati pia unajinunulia kama maua ndio set standards kama hao wasichana wenzako wale mayo.
Mimi nanunuliwa flowers, alafu najinunulia. Mtoto wangu anakaa weapon ya maandamano sasa hivi ndivyo anasema.
Ndio amesema hivi kwa mdomo yake hivi amenena, nikamsikiliza.
Ukimsikia wewe unaongelea na mgani ule anavanga miwani ule mweupe.
Ai, kwani unadhani sijui Naomi?
Na mgani ule alikuja Nairobi juzi.
Si ni my friends pia, kwani sasa kwani sitamjuaje? Kwani si tunaendaga chama moja mimi?
Huyu na mwenye amefanya certificate.
Yeah. Kwani kuna Naomi mwingine?
Na sasa akisema hivyo vyote wewe ulikuwa unajibu nini?
We!
Kama mlikuwa mmekaa na yeye hapo chini.
Mimi kitu moja nilisema hii mwaka mpya mimi sichagii udaku.
So hujasema lolote.
Si just hata hii mdomo yangu hii. Haijaongelea, haijakunenea.
Hujanena lolote. Wacha nikampate. Wacha nikampate.
Haijakunenea, lakini msichapane.
Na ako na deni yangu. Wacha nikampate.
Igau, msichapane.
Hatuchapani, tunaenda watu wazima ni kupatana, wanaelewana. Na kama kuelewana ni hivi, lazima tuelewane hivi.
Hapana. Unajua sasa tena mkichapana alafu na mambo yasichemuke, mambo yasichemuke.
Hatuelewani hivi, lakini lazima tuheshimiane. Huyu na mtu mmoja huyu.
Lakini hata unajua ni vizuri
Nataka niende muulize aje? Nitamuuliza kwa nini amesema. Na wewe kama sivyo nitakubeba nikupeleke pale. Twende basi tukaulizane.
wewe ndio umuulize, asipokuambia ukweli utanipigia simu, nitakuja, nitakuja.
Twende. Nikupigie simu. Sawa basi.
Haya.
Hata utaniambia.
Kitu hiyo kwangu, oi kwangu hakuna caretaker. Angalia huko.
Naomi, ni nini hizo nasikia? Ni nini hizo nasikia? Unasema mtoto wangu anakaa nini? Weapon ya demonstration.
Angalia, angalia first floor.
Kata hizi masimu. Kata hizi masimu. Nini hizo unashinda ukiambia Shiphira?
Good morning.
Usinisalimie. Nini hizo unaambia Shiphira?
Guy, have a seat.
Ah, sikai chini. Nini hizo unaambia Shiphira?
See, you have a seat.
Nini hizo unaambia Shiphira? Nini unaambia Shiphira?
Shiphira sijamuona this week.
Hujamuona this week unasema mtoto wangu kwa nini niliona mtoto wangu amepiga ngumi?
Unaongelea Shiphira mgani?
Huyu mmoja mwenye anavaa nguo ya papo. Mwenye ametoka hapa kaenda kwa mbele akaambia ametoka sekunde.
Guy.
Hata jiwe alijasahau harufu lake.
Mmepatana wapi na Shiphira?
Tumepatana yetu pale kwa kona.
Na ni yapi hawa amekueleza ina
Umesema mtoto wangu anakaa weapon ya demonstration. Saa hii ukasema ati hii najibaianga maua nijifurahishe. Unasema sijui ati mimi sijui nakaanga aje. Mzee wangu nakuanga na mbaba.
Ah, calm down.
Mtoto wangu anakaa sikia kuro ya dawa za mende.
Calm, calm down.
Ninakaa muda una jina ni wewe nilionyesha ukamwambia kuje.
Guy. Na umeamini? Na umeamini hiyo mambo?
Kwani hiyo information ni nani? Nani aliona mtoto wangu amekuja good apart from thy? Apart from thy is the thou sowest.
Na mbona hiyo mambo ya mtoto watu wanataka kuiongelea hivyo?
Ni kwa sababu ni wewe ulienda kumnisengenya. Kwa nini I can't trust you with my inner soul stories?
Na si basi uoneshe tu watu kama mtoto isikuange ni subject of discussion.
Wachana na kushinda ukiniambia kwa nini unaenda kuambia Shiphira mambo yangu? Na unajua Shiphira, na Shiphira nilijua.
Na Shiphira naye amekwambia nini? Shiphira amekwambia nimesema nini?
Shiphira ameniambia hii alichoose no violence. She chose no violence. That's why she came clean and she told me hataki kukufa na guilt.
Guy. Kwani Shiphira kinajipaka mafuta aje siku hizi mbele ya watu?
Mafuta nayo ananukianga vizuri. Shiphira ni msafi. Kupaka nayo anajipaka mafuta.
Kitu, let me surprise you. Mambo ya maua nadhani nimejulia wapi?
Maua, nani angejua Naomi?
Ati
Wewe ndio unajua stori zangu zote.
Shiphira ndiye ameniletea mambo ya maua, si studio nikueleze. Ameniambia alipitia kwa kama kwani si usinunua kwa maua maua?
Eh.
Alipitia kwa maua maua na kama maua akamuelezea kwamba siku wewe unajinunulia maua. Hiyo ni mambo ya Shiphira. Wewe nikikwambia mambo ya kamtoto unadhani ati Shiphira ati sasa amekusengenya. Shiphira ndo ameleta mambo ya maua. Shiphira ndo amesema ati umetembea na wasichana wa maua.
Kwa hivyo sasa mlikuwa mmekaa chini mnanisengenya, mnanianua.
Sasa na mimi nimeji-express.
Twende tukaulize huyu Shiphira.
Mimi nimeji-express.
Umejiexpress aje? Kwa nini unajiexpress na stori za wenyewe?
Si nime-express uvimbe wa kamtoto.
Wewe unajiexpress aje? Uvimbe kwani uvimbe ni wako, kidonda ni yako? Ni wewe ulimzaa?
Si kutoka siku likanionyesha ni kamenisumbua.
Twende tukaulize huyu Shiphira. Kana kusumbua kwani ni kako? Ni kako? Kuna mahali popote unanisaidia, nishaikuitisha pesa ya diaper. Hebu twende hivyo tukaulize Shiphira.
Kwani hako kanahitaji dai kwa kanajipeleka choo.
Twende tukaulize Shiphira. Twende tukaulize Shiphira.
Ah, mimi sitaki mazungumzo mengi.
Mimi sitaki mambo ya masengenyo. Twende venye uniambie venye umemwambia. Ndio ule kule namuona kule, hata hajadhinikira. Si ndio ule kule? Ndio ule.
Enda tu wewe kimbia tu kabla aende.
Twende, si ndio ule?
Mimi wewe sitaki mazungumzo.
Twende, twende Naomi, twende Naomi. Kaira go detere, twende, twende. Tuthie. Si ndio ule Shiphira, ndio ule.
Ai. Shiphira.
Twende, ndio ule.
Shiphira, muite.
Twende, tupata, twende.
Shiphira. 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 Shiphira njoo. Shiphira. Sina kuona Shiphira sikuje.